Kuolewa, kuzeeka na kufa. Hayo sio maisha. Maisha ni yale ambayo Mungu alikupangia uje huku duniani ufanye, kwa sababu kuna vipofu 10 ambao wapo darajani wanatakiwa katika maisha yako wewe ambao Mungu alikuumba nayo uwaponye wale vipofu.
Amen, amen.
Pia vile vile kuna daraja ambalo unatakiwa urekebishe ili gari ipite vizuri. Wewe usiporekebisha pale, lile gari litadondoka, watu 50 wataangamia wa Mungu. Na ukienda juu mbinguni utaulizwa wale watu wapo wapi?
Amen, amen.
Utajibu nini? Na washadondoka kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe.
Amen sana.
Mm.
Msomaji, tunaomba tusomee Yohana 9:1-3.
Yohana 9:1-3, neno la Mungu linasema, na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. 2. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi